Filosofia ya watu, falsafa ya watu. Biblia inasema mwanadamu ni maua. Biblia ndivyo inavyosema. Na tulifananishwa na vitu, yani naambia Mungu bora ungetufananishaga hata na kitu kingine, lakini kufananishwa na maua. Biblia inasema mwanadamu ni kama maua yanayonyauka. Leo yupo na kesho hatakuwepo, na mahali alipokuwepo hutapatambua. Maana mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, siku zake za kuishi si nyingi. Yaani halafu ni maua anachanua kama vile maua, anasema huchanua kama vile maua, alafu anakuwepo kwa siku chache, na siku nyingine ukija kupita kwenye yale maua wala hutajua kwamba aliwahi kuwepo. Sasa nisikilize sawa sawa. Mtu ni maua na ananyauka na kupukutika, na mahali alipokuwepo hapatajulikana. Sasa nikisema hivyo unaweza ukanielewa au usinielewe, lakini kile ambacho natamani ukielewe sawa sawa, ukiona mtu amekubadilikia ujue ndio ua lenyewe limedondoka, ujue ndio maua yenyewe yamenyauka. Anaweza kuwa ana shine leo, kesho hata shine kama ambavyo unamuona. Therefore, kama unataka kumtumia mtu, mtumie kwa kuwa ni maua kabla hajanyauka. Nasema mume wako amebadilika, ataacha kubadilika naye ni maua, si amenyauka? Nasema mke wako amebadilika, ataacha kubadilika na filosofia iliyomfananisha ni maua. Haya maua ni fresh flower. Tumeimport, tumeyaleta kutoka Arusha mpaka hapa. Jumapili alikuwa anapendeza, leo yanaendelea kufifia, kesho masago. Ndio mwanadamu amefananishwa na maua. Kwa kama kuna mtu ambaye au ni mume wako au ni mke wako amekubadilikia rangi zote na umekata tamaa, ujue ndivyo alivyo kwa kuwa ni maua. Alipendeza sana mwanzoni, lakini kwa sasa amepukutika, na Biblia inamruhusu kupukutika. Hawataki. Mtu si mbao, mtu sio zege, mtu si chuma, mtu amefananishwa na maua yanayonyauka. Kama sasa wewe haujawahi kunyaukiwa na maua, subiri ya kunyaukie. Subiri kwenye maisha ya kwako ya kunyaukie maua. Na yanakunyaukia vibaya mno. Lakini pia kuna watu ambao mmepoteza tabasamu kwa sababu kuna mtu ambaye ulikuwa naye vizuri na ghafla ni mfanyabiashara mwenzako na ndugu yako, na ghafla amebadilika. Amebadilika kwa sababu yeye ni maua, hakaagi milele. Anapukutika kwa sababu ni maua. Na Biblia inasema mwanadamu ni kama maua. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Ndio maana tunawalazimisha kuapa hapa viapo vingi, tukikuteua kuwa mbunge uwape, waziri uwape, rais uwape, tukikupeleka kuwa advocate uwape, tukikupa upadri uwape, tukikupa uteuzi kuwa mkurugenzi uwape, mkuu wa wilaya, DC, mkuu wa mkoa uwape, kwenye ndoa hapa uwape, pamoja na viapo, lakini pia mnapukutika. Watu wanabadilika.